Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome, nawapenda sana. For the loyal families, God bless you, God bless you abundantly. Nawapenda sana pia. And if you know that you are new here or this is your first time you are coming across this channel, kindly consider subscribing, just to support me in that way, cause hakuna another way nafikiria unaweza ni support nayo. Pigeni like mkisikiza video na kwa comment section tukue positive. And so guys, I'm here to tell Senior Dave that sio wote wanakuja kwako wanakuhitaji. Sio wote wanakuja wakiita jina lako wanakupenda, na sio wote wanakuja kuomba msamaha wanamaanisha ni msamaha. Wengine wanakuja sababu wako after kukusoma, wako after kukupata. Ni kama tu vile venye unaweza rushia kuku mahindi. Senior Dave, sidhani kama umejua kesi ya huyu mwanamke vizuri, sababu mind yako iko tu pale penye uliweza kumsanitize, na after ulimsanitize ukakuta that alikuwa ana cheat na alikuwa ana cheat na pasta fulani, na yule pasta alikuwa amemdanganyilia that waweze kuuza watoto wake so that ataweza kupata mali. That is the story that is Senior Dave you know. But kama tu venye amekwambia mimi ni bibi ya OCS, hapo hata ndipo ungekuwa makini sana. Hata ungetaka kujua the past ile yenye mlikuwa na yeye, ungetaka kwanza ujue mbona umekuja ukisema wewe ni bibi ya OCS. Hapo ndipo ungekuwa makini sana, sababu unajua kitu ya kwanza, vita yako mnapigana na OCS. Huyo mama amekuja vizuri sana akakwambia mimi ni yule bibi ya OCS mwenye alikupeleka cell kufungiwa na niko sorry. So hapo ndipo ungetegea sikio vizuri sana. Sioni kama ile ya kumsanitize iko na haja sahi. Hapo ndipo ungekuwa makini ndio uweze kujua huyu ni nani, sababu huyu ni mwenye wamekuwa wakikaa na OCS. Huyu ni mwenye alipatwa na vijana wawili kwa nyumba ya OCS, ama zilikuwa plot za OCS, hatukujua ni plot ama ni nyumba, hatujui. This is the woman. Na huyu mwanamke alitumiwa na akina Freddy waweze kujua Senior Dave uko wapi, waweze kujua OCS ako wapi. Huyu tu ndiye alitumika, ndio the location ikaweza kutumwa. Na huyu mwanamke pia anaweza tumiwa na OCS, na anaweza ambiwa na OCS, ukikosa kufanya hiki, si ni wewe ulifanya nikapatikana, usipofanya hiki nitakuua. So wanaweza jaribu mbinu zote. Guys, we are not judging, but here we have to look in both dimensions. Anaweza kuwa anamaanisha ni kweli anataka msamaha, hatujui. Lakini on the other side, for the safe side of Senior Dave, anaweza tumika na OCS aambiwe nataka uende kwa Senior Dave ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, ndio uweze kumleta karibu, ndio na sisi tuweze kufika pale. Mission ni tough, na mission inafanywa na werevu mwingi sana, na sio kila mtu unafaa kukuwa na huruma na yeye. In fact, huyo mama amekukuta in a very good time, ulikuwa kwa maombi. Senior Dave hata ungetaka kusikiza hiyo mlango, ungezidi kuomba. Senior Dave ungeomba pale mpaka hiyo mlango ikajiongeza kufuli ya nne na ya tano. Sababu hautajua ni nani atatumika, hautajua ni nani atatumiwa. Saizi usi-expect pale uone Charles, usi-expect pale uone Bravo, usi-expect pale uone mtu kama Chambe. No, hapa expect kuona mtu different, mtu mwenye haujui but ako kwa mission zao. Watatumia mbinu yoyote ndio waweze kukulet down.
Sababu wao waliona wameshindwa wakati walikupeleka Lamu, waliona wao wameshindwa, na sababu shetani hajawahi kubali kushindwa, watatumia mbinu mingi sana. Nilundu nikuambie Senior Dave, shetani anajua maombi, shetani anajua Biblia, shetani anajua kuimba worship songs. Shetani hakuna njia yenye ajui ya kutumia. Hata Biblia shetani ako nayo, ni vyenye anaishika aishiki vyenye sisi wenye wa Kristo tunaitumia. So Senior Dave, kuwa makini sana, tunakuhitaji. Hatuwezi taka mtu akatumwa hapo tena akakuja tukasikia kumeenda vingine, sababu wale watu wako na uchungu, na hata kama we know that you are protected, also protect yourself. Pia wewe jaribu kujificha, pia wewe jaribu kujipigania mahali utaweza. Uking'ang'ana pande hii na Mungu na yeye anakung'ang'ania pande yake. So sio kila mtu saa hii anafaa kugonga hiyo mlango ati analia ukasikiza kile kilio. Senior Dave, hii si wakati wa kusikiza kilio. This is the time to know that unatafutwa na magaidi. Huyu ni bibi ya OCS. Na OCS anaweza tumia njia yoyote ile ndio aweze kukupata. Na si OCS atakuja, sababu OCS alijitoa akiwa Lamu ndio asionekane ni mbaya. Atatumia watu wengine, na wale watu wenye atatumia wakati watakupata, wao tu ndio watakuwa wanadirectiwa, fanya hivi, fanya vile, but watakuwa wanadirectiwa na the voice of Bravo, voice of Charles, voice of OCS. So be very much careful. Tunakupenda sana Senior, na hatuwezi taka ukarudi kwa mikono ya hao watu tena. Hatuwezi taka. Mungu amefanya kazi, tumefanya kazi, tumelia, hatutaki kulia tena. Acha Mungu, omba Mungu akupe hekima ya kutofautisha these people, sababu hapa ni lazima ukuwe na hekima, hapa ni lazima ukuwe na spirit ya kukudirect, ya kukuwezesha kutofautisha who is the right person, who is the wrong person. Nani nafaa kufungulia hii mlango, nani sifai kufungulia hii mlango. Omba Mungu akupe hekima. Huyu mama anaweza kuwa ametumwa hapo na anakuja na kilio sa niliua watoto, niliuza. And so aliuzia Senior Dave? Alikuuzia hao watoto? Hakukuuzia. Na mbona hakukuja kuomba msamaha after alirealize pale before ashikane na OCS? Mbona hakukuja kukuambia nisamehe Senior Dave, nilifanya vibaya? Mbona amekuja wakati ako kwa mission ya OCS? Mbona? Hapa hakuna mtu wa kuamini. We are not going to trust anybody. No. Senior, be careful. Tunakuhitaji na tunakupenda sana. My people, I love you so much. Tuzidi kusubscribe, tuzidi kuview, tuzidi kushare. Tufikishe 3000 this week guys. Tusonge tu. Tusingoje miezi ikaenda miezi kadhaa kama hatujafikisha 3000. Nawapenda sana watu wangu. Bye.